Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya uchangiaji damu, huku ikielezwa kuwa bado kuna uhitaji mkubwa wa damu. Katika kuadhimisha siku hiyo, Mlimani TV imekutana na wadau kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, ambapo mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Abel Makubi ameyataja makundi mbalimbali ya watu ambao wanahitaji mkubwa na wa haraka wa damu kila siku, ikiwemo wahanga wa ajali.
Damu inahitajika kwa ajili ya tiba mbalimbali, mfano kwa wagonjwa ambao wana upungufu wa damu, lakini vile vile inatumika kwa ajili ya kurudisha damu iliyotoka, hasa kwa wagonjwa ambao wamepata ajali, kwa kina mama wajawazito ambao huwa wanatokwa damu sana wakati wa kujifungua, watoto, lakini pia wagonjwa wenye matatizo ya kansa. Kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa kwenye nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa upasuaji katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, Dr. Angela Muhozya, amesema taasisi hiyo inafanya upasuaji kwa wagonjwa wanne wa moyo kila siku ambao wanahitaji takriban chupa 20 za damu.
Sisi kama wadau wakubwa ambao tunatumia sana damu, niseme kwa sehemu kubwa ya damu ambayo inazalishwa na taasisi hii ya Damu Salama inatumika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, especially kitengo cha upasuaji wa moyo. Katika siku moja tunapofanya operation kama 4 tunatumia chupa sio chini ya 20. Hizo ni chupa za damu.
Pamoja na umuhimu huu mkubwa wa damu, bado wapo baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba uchangiaji wa damu unaathiri afya yao. Mlimani TV imekutana na wadau wa damu salama ambao wanasema kuwa mchangiaji wa damu mmoja anawaokoa watu watatu, na tendo hili la kuchangia damu halina madhara yoyote kwa mchangiaji, bali anapata faida ya kiafya.
Hakuna madhara yoyote unapochangia damu, kwa sababu damu inayotoka ni kidogo sana kulinganisha na ulicho nacho mwilini mwako. Kwa hiyo unapochangia damu hakuna kinachopungua, kwa sababu unakuwa una lita 5, 6 mpaka 7, lakini kile unachotoa ni kidogo mno, hakina madhara kwako mwenyewe. Kwa hiyo unapochangia damu hakuna kinachopungua kwenye mwili wako. Badala yake mwili wako unakuwa unapata faida kwa kuwa unaujenga mwili wako na kusababisha chembe nyingine zinazaliwa, chembe mpya ambazo zinaweza kupambana na maradhi. Kwa hiyo unakuwa mwili wako umeweka katika hali ya utimamu, hali ya kuwa na ubora kabisa. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba unapokuwa umechangia damu unakuwa umeokoa maisha ya mhitaji wa damu.
Aidha, Mlimani TV imekutana mchangiaji mmoja wa damu mwenye kundi nadra ya damu na aliwahi kuchangia mara 77.
Mimi ni mchangaji wa muda mrefu na nimeshachangia hii leo ni mara 77. Na ndio maana nimejitolea kusaidia watu kutokana na uadimu na umuhimu wake grupu hili, kwa sababu dokta ameniambia tuko wachache, wanaweza wakakusanya watu 100 wakapata wawili.
Akitoa takwimu za ukusanyaji wa damu nchini, waziri wa afya Ummy amesema zimeonyesha mafanikio ya kuongezeka kwa ukusanyaji wa damu, ambapo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 mpango umekusanya chupa 495,600 sawa na asilimia 84 ya mahitaji ya damu nchini. Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.